Barabara hii ni moja ya kilomita zaidi ya 250 ambazo zinajengwa kwa zaidi ya bilioni 800 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri, pamoja na barabara hii, lakini pia tuna mifereji ya zaidi ya kilomita 90 ambayo kila wilaya imeweza kupewa mgao wa fedha kulingana na kilomita za barabara na mitaro ambayo inajengwa katika wilaya zao. Lakini pamoja na hili, Mheshimiwa Waziri, kitu kimoja kikubwa ambacho kimelalamikiwa kwa muda mrefu ni pamoja na miradi mikubwa ya ukandarasi kufanywa na wakandarasi wasio wazawa. Moja ya jambo kubwa ambalo limelalamikiwa sana na Watanzania ni pale ambapo miradi ambayo ina thamani kubwa kufanywa ama na Wachina na Wahindi au na watu wengine, na kwa mantikio wazawa kukosa miradi na kukosa fedha. Lakini mradi huu, Mheshimiwa Waziri, mkandarasi huyu Kings Builders kwanza amepewa daraja la Mkwajuni ambalo linajengwa kwa bilioni 11. Amepewa daraja la Kigogo ambalo linajengwa kwa bilioni 17. Na hii yote, Mheshimiwa Waziri, tunaunganisha daraja la Mkwajuni la Kigogo na daraja kubwa la Jangwani ambalo linajengwa kwa zaidi ya bilioni 90. Lakini pamoja na maombi hayo, Mheshimiwa Waziri, tukiri kwamba barabara hii ilikuwa ni mbovu, na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wa Dar es Salaam na hasa wa Kilongawima hapa wamefurahi sana kuhusiana na ujio wa barabara hii ambayo kwa muda mrefu kimekuwa ni kilio kwa wana Dar es Salaam. Sasa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, na kwa kuwa umekwisha tembelea na umekwisha iona barabara, tunapoikagua yapo baadhi ya mambo ambayo huwa tunayaangalia. Moja ni specifications ambazo ningetamani sana hawa wakandarasi wanaposoma au hawa wataalamu wawe wanatueleza kitu cha kukagua. Moja, kuna specifications, lakini kuna thickness yenyewe ya barabara inatakiwa iwaje, lakini tatu, kuna upana wa barabara yenyewe inatakiwa iwaje, lakini nne, kuna material na combinations zingine zote inabidi ziwaje. Sasa ukituacha juu juu kidogo, huwa inafika kipindi ambapo unaweza ukakagua barabara hii, lakini tumeibiwa pengine hata sentimita au mita kadhaa ambazo ndio wanakuza ile faida ya unani yao. Sasa hayo ni mambo machache ambayo Mheshimiwa Waziri nimeona niyatolee taarifa kabla ya kukaribisha. Na baada ya kusema haya sasa, Mheshimiwa Waziri, naomba uweze kuzungumza na
Mheshimiwa Waziri,
Hebu tupe technical specifications za barabara hii.
thickness ya hii barabara ni sentimita 5, sentimita 5 ya lami asphalt.
Na kabla ya hapo umeweka nini?
Kabla ya hapo tulianza na, kwa sababu barabara tulianza kuifumua toka chini, kulikuwa kuna fill layers, tukaweka kuna
Ilikuwa na changamoto gani barabara hii?
hii barabara ilikuwa na potholes nyingi, mashimo, yani ilifumuka kabisa.
Na aina gani ya udongo?
Chini ilikuwa kuna mfinyanzi.
Ufanyia nini huo mfinyanzi? Ndio nataka
Ina maana tulianza kutoa huo mfinyanzi.
mfinyanzi. Mfinyanzi ulikuwa eneo gani zaidi, kwenye kona pale au wapi kwenda?
Sehemu kubwa ya barabara ilikuwa kuanzia hapa 00 mpaka pale kwenye kona.
labda ngoja kwanza anza kumueleza Mheshimiwa Waziri subgrade na subgrade zina thickness gani,
Okay. Tulidump kulikuwa kuna layer za fill kwanza, kwa sababu tulifumua barabara toka chini kwanza, tukaanza layer za fill ambazo kuna sehemu kama hii section kutokea hapa 00 mpaka 0 plus 500, ile kona ya kwanza ilikuwa ni sehemu mbovu sana. Kwa hiyo tuliweka fill layer nne za fill layer za sentimita 15 15, tukaja tukaweka
Hiyo fill layer mliweka material gani?
material ya G, tulianza ni G3 na G7, alafu tukaweka ni
G ni gravel au nini hiyo G? Nataka wasaidie wao waelewe.
gravel, yes.
Gravel, ambayo ni kokoto. Nini?
Hapana, ni kifusi cha kawaida.
Kifusi, kifusi.
Alafu tukaweka baada ya hizo fill layers tukaweka layer G15 ambazo ni gravel ambayo na sentimita 15 ambayo nayo ni changarawe.
Kifusi ndio, Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tukaweka tabaka la C1 ambayo tunaita stabilized layer ambayo tuna mix na cement ya sentimita 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini sio lazima umix, sio kila mahali una mix.
Yes, according to specifications za mradi wetu.
Ndio.
Lakini baada hapo, Mheshimiwa Waziri, tuliweka layer ya CRR ambayo ni base course, ambayo ni material ambayo yametoka crusher, ambayo ni mchanganyiko wa kokoto na kokoto, crusher dust pamoja na Material mengine ambayo mchanga na vitu kama hivyo, lakini sisi tunaita CRR, crushed rock base.
Ndio. Ndio.
Tukaweka hiyo base course ya sentimita 15. Baada hapo tukaja tabaka la mwisho ambao ni la lami la sentimita 5 ambao ni asphalt concrete tunaita AC14.
Na itakaa muda gani hivi unavyoona wewe bila matengenezo baada ya wewe kazi yako? Pamoja na kwamba kuna ile sijui kipindi cha maangazi, wewe nadhani ulivyoijenga barabara hii muda gani itadumu hii bila matengenezo?
Kusema itadumu miaka 20 Mheshimiwa Waziri bila matengenezo.
Bila matengenezo. Nimekuuliza kwa sababu hii barabara kila nikiwa Dar es Salaam ndio barabara ninayotumia kwenda nakoishi asubuhi na jioni.
Sawa sawa Mheshimiwa Waziri.
Na eneo lile ndio maana nimekuuliza lilikuwa na maeneo chepe chepe. Baada ya lami panabonyea. Alafu unaona maji yana, ndio maana nimekuuliza yote haya.
Ni kweli kabisa. Uko sahihi Mheshimiwa Waziri.
Njia hii naipita kila siku nikiwa Dar es Salaam. Yaani kila nikiwa Dar es Salaam nakwenda nakoishi na kupita. Maeneo ukipita kwenye kona kule, eneo lote lile lilikuwa na baada ya muda unaona linaumuka. Ndio maana nimekuuliza maswali yote hayo.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri.
Na maeneo ambayo tutayaangalia sana ni maeneo hayo. Je, yataumuka tena? Lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwa mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, barabara ya Kilongawima ni moja ya barabara nyingi zinazojengwa katika jiji la Dar es Salaam. Kilomita zinazojengwa ni nyingi. Na moja ya matatizo makubwa ambayo tunayo Dar es Salaam kwa sababu ya mvua za mara kwa mara ni mitaro. Na ndio maana mnaona katika mradi huu ambao serikali ya Tanzania imekopa, wananchi wa Tanzania wamekopa fedha kutoka Benki ya Dunia ambao watailipa, ni kujenga kilomita karibuni 90 za mifereji ili kuhakikisha maji yanapita. Sasa eneo hili la Kilongawima, barabara hii imekuwa muhimu sana sababu ya kuisaidia barabara ile ya Bagamoyo. Magari wote wote sasa huku Ununio, Mbweni kumekuwa na watu wengi. Kwa ina maana sasa wanaweza wakapita ile njia ya Mbuyuni au wakapita njia hii. Na ndio maana hata hiyo barabara nyingine ya kwa Mnyange, inaitwa barabara ya Dodoma, nayo itatengenezwa tu. Hatua kwa hatua. Sawa Mkuchu? Hatua kwa hatua. Na wewe ujifunze kushukuru kwanza kabla ya kuomba tena. Shukuru kwanza hii, halafu itakuja hiyo ya kwa Mnyange Dodoma. Kwa sababu haya mambo yanatengenezwa na binadamu hayana miujiza, ni hatua kwa hatua. Kwa barabara hii ni muhimu sana.